Kuna mahali unatamani, kuna ngazi unatamani kuipanda, lakini naona inakusumbua sana.
Amina.
Kuna ngazi naona unatamani kupanda, kwamba nitoke kwenye, nataka nikutolee unabii.
Amina.
Nisikilize. Kuna ngazi unatamani kupanda kwa ajili ya mafanikio,
Amina.
lakini inakusumbua kupanda,
Amina.
na ukiiona ukiwa mbali unaona kabisa una uwezo wa kuipanda ile ngazi, lakini ukifika ile ngazi inakuwa huwezi.
Amina.
Amejaribu kutafuta mpaka kwenye njia nyingine ili apande, kwamba nimefeli kupanda hapa, ngoja nijaribu hapa.
Amina.
Napo anafanya nini? Napo anashindwa. Ngazi unayotaka kupanda, kuna watu walipanga usipande, na usipokuwa makini, si unaona hapa hamna ngazi?
Amina. Ndiyo.
Hapa hamna ngazi.
Amina.
Ngazi iko wapi pale? Iko pale.
Ndiyo.
Pana ngazi ngapi mpaka pale juu?
Pana ngazi mbili, tatu.
1, 2 na 3, si ndio?
Ndiyo.
Sasa mimi naona wewe unaishia tu hapa. Hapa uwezi, hapa uwezi, pale uwezi. Lakini naona kuna ngazi unatamani kwenda na unashindwa kwenda.
Amina. Amen.
Sio kwamba unashindwa kwenda, uwezo unao, ila kuna watu wamelimoti, wametengeneza, wanalimoti kwamba unapotaka kuinuka wanaminya ngazi ile, fanya nini? Kuna unabaki kwenye, yani nakuona kuna maisha ya flat.
Amina. Ni kweli.
Natokea wapi?
Huyo.
Uyole. Uyo. Hizo Bwana Yesu.
Amen.
Naona kuna ngazi mama anataka kwenda. Hata wewe kuna ngazi unataka kwenda. Binti hapa kuna ngazi unataka kwenda. Lakini ni Na brother hapa kuna ngazi anataka kwenda, lakini huwezi kwenda kwa sababu brother hapa kuna ngazi unataka kwenda, lakini unaendeje ile ngazi? Turudi kwa mama. Mama, kuna ngazi naiona unataka kwenda.
Amina.
Ngazi. Jamani, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona ngazi. Ngazi ni mafanikio. Amen. Ngazi ni nini? Ni mafanikio. Sasa kuna vitu unavitafuta ili upite kwenye hiyo ngazi.
Amen.
Kwa nini nimekaa hapa miaka 5, nimekaa hapa miaka mingapi, nimekaa miaka kwa nini nimekaa kwenye hali hii? Kwa hiyo huwezi, ngoja nitafute njia. Yaani unatafuta njia nyingine, unaweza ukajikuta umeishia mpaka kwa waganga wa kienyeji. Unataka kukua.
Amina. Amina.
Shughuli gani?
Fanya shughuli yoyote, nilikuwa mfanyakazi, lakini nikawa nimeachishwa kazi, niko tu nyumbani. Nilikuwa nafanya kazi serikalini, lakini nikawa nimeachishwa kazi na mwaka wa pili saa hizi nipo tu nyumbani.
Ndio. Usipate shida.
Amina.
Iko ngazi mimi naiona kwa ajili yako.